Basi Mungu akatufungue akili zetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili basi ufahamu wetu uweze kukua kwa nguvu ya Roho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana bila Mungu, bila neno lake la uzima katika akili zetu, katika fahamu zetu, hakika hatuwezi kujitambua au kutambua ile majukumu na nafasi ambazo Mungu ametuwekea au tunapaswa sisi kukaa katika maisha yetu. Kwa maana kwa neno ukiangalia katika kile kitabu cha Waebrania utaona ya kuwa tunapomwacha Mungu, Mungu anatuacha tufuate akili zetu zisizofaa, na tukifuata akili zetu tunaishia kwenye maangamizi, tunaishia kwenye kupotea, tunaharibu maisha yetu, tunaharibu maisha ya familia zetu. Kama wewe ni baba, unaharibu maisha ya nyumba yako, unaharibu maisha ya mke wako, unaharibu maisha ya watoto wako na kizazi chako. Kwa maana neno la Mungu lasema katika ile kitabu cha Mithali ile sura ya 3 kwamba tumtumaini Mungu kwa mioyo yetu yote na wala tusitegemee akili zetu wenyewe, kwa maana akili zina mwisho, upeo wetu una mwisho. Ndio tumekuwa watu wazima, tumekuwa wazazi, lakini tuna mwisho katika kuwaza, katika kufikiri. Hivyo tumuite Yesu leo atutolee roho ya kiburi, atutolee roho ya kujiona, roho ya kujihesabia haki na kufuata akili zetu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako muda na wakati kama huu, tunakushukuru kwa neno lako takatifu Jehova uliloachia katika mioyo yetu. Tunakuomba Mfalme, ukafungue akili zetu, ukafungue ufahamu wetu, tuweze Mungu kuwaza, tuweze Mungu kupanga, na tuweze Mungu kutenda na kunena yote yatokanayo Mungu na neno lako takatifu, yatokanayo Mungu na mafunuo yako. Mfalme, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunakuomba, kama tulivyo na majukumu mbalimbali katika familia zetu uliotukabidhi, majukumu katika nyumba zetu kwa wale tuwapendao, majukumu ya kutimiza kwa waume zetu, kwa wake zetu, majukumu ya kutimiza kwa familia zetu, kwa watoto wetu. Tunakuomba Mfalme ukatushindie majaribu mbalimbali tunayokutana nayo, ukatushindie Mfalme dhiki mbalimbali tunazokutana nazo katika Mungu kusimama katika ule wajibu ambao umetupa katika maisha yetu. Mfalme, tunakuomba ukafungue fikra na fahamu za vijana wetu, vijana wetu wapate kukua katika kukujua wewe, kwa maana Mungu akili zao haziwezi kukua na kuwa watu wazima ila tu wasipokaa katika uwepo wako Baba. Umesema nasi katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 13 ya kuwa hapo mwanzo tulikuwa wajeuri, hapo mwanzo Mungu tulikuwa watukanaji, lakini Mungu tunakiri ya kuwa ni ujinga, tunakiri ya kuwa hatukulijua neno lako takatifu. Tunakuomba Baba uturehemu, tunakuomba Mfalme ukatusamee makosa yetu. Tunakuomba Yesu ukazijenge upya akili zetu, ukajenge upya fahamu zetu Mfalme, ziweze Mungu kutenda na kufikiri na kuwaza yote katika Mungu uwepo wako na katika Mungu mipango na mapenzi yako mazuri katika familia zetu. Tunakuita sasa Baba, tunakuita Baba Yesu, kwa maana Mungu unasema ya kuwa wewe Mungu unawapenda wale wote wakupendao na utafutao kwa bidii, hakika wanakupata Mfalme.